Jina langu naitwa Elijah Beyeza na hii ni Kipepeo TV. Niko kata ya Msasani. Habari ni kwamba diwani wa kata ya Msasani ndugu Lucas Negesti ameandaa mashindano ya mpira wa miguu ambako mshindi wa kwanza atapata milioni 2 na mshindi wa pili atapata milioni 1. Tuko hapa kwenye uwanja wa Magunia Msasani ambako timu mbili zinaingia kama unavyoona. Leo kuna kiputa ambako leo mashindano yanazinduliwa rasmi. Meya wa Kinondoni Mheshimiwa Songoro Mnyonge yupo kama mgeni rasmi kama unavyoona, timu zinatambiana, wanaingia na Kigoma. Tuko na mheshimiwa diwani, tumsikilize kitu gani kinaendelea na kwa nini ameamua kufanya mashindano. Wadada kweli Uswahilini hao hapa unawaona wanaruka wakifurahi. Tuungane na mheshimiwa diwani, anatuambia kitu gani amekiona akaamua kuanzisha haya mashindano.
Mshindi wa kwanza atakuwa anaondoka na milioni 2 pesa taslimu. Mshindi wa pili atachukua milioni 1, alafu tutakuwa na zawadi ya mfungaji bora ambaye atachukua 100,000. Lakini huwezi kujua, pengine kuna surprise inaweza ikatokea, lakini mpaka sasa hivi ndio tunajipanga. Na imani mwakani tutakuwa na mashindano makubwa zaidi. Huu ni mwanzo mzuri na tutakuwa na mambo mazuri zaidi. Timu zinazoshiriki ni 16, zinazotoka ndani ya kata ya Msasani ni timu 13 na timu 3 zinatoka kwenye kata. Ili kusema kweli, kila timu wako huru kuchagua na kutumia wachezaji wanaoona wao ambao watawafaa. Kwa hiyo sidhani kama kuna changamoto hapo. Ni watakavyojipanga ili washinde. Maana zoezi zawadi nzuri, wacha wajipange nao wapate milioni 2, sio kidogo. Pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwanza tawi ya Bonde la Mpunga kwa kuturuhusu kutumia uwanja. Lakini sana sana kikubwa naomba nimshukuru kiongozi wangu mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Songoro Mnyonge kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi. Ni faraja kubwa sana kwetu yeye kubariki mashindano haya.
Kwa hiyo ligi hii mimi nina hakika kwa muda wote ambao itakuwa imefanyika hapa itatusaidia kuwaweka vijana pamoja, kushiriki katika michezo na kutojihusisha na masuala mengine. Kwa hiyo nitoe wito kwa kata nyingine, madiwani wa kata nyingine, tuna kata 20 ndani ya manispaa ya Kinondoni, wafanye jambo kama hili. Lakini sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tuna timu ambayo ni KMC FC. Timu ile wakati mwingine tunapata shida kupata wachezaji, tunalazimika kuchukua wachezaji kwenye mikoa mingine, na wakati mwingine hata nje ya nchi. Ni kwa sababu hatuna maandalizi ya kutosha ya vijana wetu kutoka kwenye kata zetu na mitaa yetu. Kwa hiyo ligi kama hizi zinaweza zikatupa pia fursa ya kuchagua wachezaji ambao wanaweza wakawa kwenda kuunda kikosi cha pili cha timu ya KMC na hatimaye kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tukizifanya kwenye mitaa yote na kata zote 20 itatusaidia sana kuimarisha pia timu yetu ya KMC FC.